Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza yanayojiri duniani, nami ni Adam Hussein. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine jana Jumatatu alikuwa huko Washington kukutana na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na hapa tunakuletea mambo muhimu katika mazungumzo yake na rais huyo wa Marekani. Rais huyo amerejea katika White House siku ya Jumatatu kukutana na rais wa Marekani Bwana Trump kwa mazungumzo mapya yenye lengo la kumaliza vita katika taifa lake la Ukraine. Viongozi kadhaa wa Ulaya pia walisafiri kwa ndege hadi Washington kuhudhuria mkutano huo, siku chache baada ya Trump kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska kwa mkutano ambao haukufanikiwa kuleta usitishaji vita. Licha ya maneno ya matumaini ya Trump na tathmini isiyo na matumaini kutoka kwa washirika wake wa Ulaya, kufikia Jumatatu jioni hakukuwa na ahadi madhubuti ya usalama au hatua ya kufikia makubaliano ya amani. Lakini Putin na Zelensky watakutana. Kufuatia mkutano huo, Trump alichapisha taarifa kwenye ukurasa wake wa Truth Social kwamba amempigia simu Putin ili kuanza kupanga mazungumzo kati ya kiongozi huyo wa Urusi pamoja na Zelensky, akiwemo naye mwenyewe Trump. Kwa hivyo wakati huu, moja kati ya jambo ambalo wakati huu linaandaliwa ni mkutano wa watu watatu, kwa maana rais wa Urusi, rais wa Ukraine na rais wa Marekani Bwana Trump. Trump amesema mkutano wa wawili hao utafanyika katika eneo litakaloamuliwa. Utakuwa mkutano wa pande tatu ambapo rais wa Marekani ataungana nao. Mshauri wa Putin amesema Trump na Putin walizungumza kwa dakika 40 kwa simu siku ya jana Jumatatu baada ya mkutano huo. Na kabla viongozi wa Ulaya kuketi na Trump katika chumba cha ikulu ya White House, kulikuwa na mazungumzo kati ya kiongozi huyo wa Marekani. Naamini anataka kufanya makubaliano. Naamini anataka kufanya makubaliano kwa ajili yangu. Unaelewa, Trump alimwambia Macron akizungumzia suala la Rais Putin. Ni jambo la kusubiri kuona maadui wawili wakikutana uso kwa uso kwenye meza ya mazungumzo kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Kwa miezi kadhaa Zelensky amekuwa akishinikiza kukutana na Putin, ingawa hii inawezekana ilikuwa njia ya kuthibitisha hoja yake kwamba Urusi haiko tayari katika kutafuta amani, kwani aliamini Kremlin haikuwa na nia ya mkutano kama huo. Moscow imekataa mara kwa mara wazo la Putin na Zelensky kukaa chini katika meza ya mazungumzo. Lakini taarifa ya mshauri wa Putin wa masuala ya nje Yuri Ushakov siku ya Jumatatu ilieleza kuwa inafaa kutazama uwezekano wa kuongeza idadi ya wawakilishi katika ujumbe wa Urusi na Ukraine katika mazungumzo hayo. Miongoni mwa mambo mengine ni juu ya msimamo wa watu wa Ulaya. Trump alionekana kutupilia mbali hitaji la kusitisha mapigano kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita kufanyika. Hapo awali hilo lilikuwa takwa kuu la Ukraine ambalo liliweka wazi inaona kumalizika kwa mapigano kama sharti la mazungumzo zaidi na Urusi na hatimaye kupatikana suluhu ya muda mrefu. Usitishaji mapigano unaweza pia kuwa rahisi zaidi kuafikiwa kuliko makubaliano kamili ya kupata amani ya kudumu ambayo yatachukua miezi mingi ya mazungumzo katika kipindi ambacho mashambulizi ya Urusi kwa Ukraine huenda yakawa yanaendelea. Sijui kama hilo ni muhimu, Trump alisema kuhusu usitishaji mapigano. Lakini viongozi hao wa Ulaya walionekana kupinga hilo, huku upinzani mkali ukitoka kwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz. Anasema, siwezi kufikiria ni kwa namna gani mkutano unaofuata utafanyika bila kusitishwa kwa mapigano, Merz alisema. Kwa hivyo hebu tufanyie kazi hilo na tujaribu kuweka shinikizo kwa Urusi. Alipotakiwa kuzungumza, Zelensky hakusisitiza wito wake wa awali wa kusitishwa kwa mapigano kwanza. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa katika mkutano huo ni juu ya usalama wa Ukraine. Trump amemwambia Zelensky kwamba Marekani itasaidia kudhamini usalama wa Ukraine baada ya makubaliano yoyote ya kumaliza vita, bila kutaja kiwango cha dhamana hiyo. Rais huyo hakutoa hakikisho kuwa atapeleka wanajeshi wa ardhini, lakini alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo dhamana ya usalama wa Marekani kwa Ukraine inaweza kujumuisha jeshi la Marekani nchini humo, Trump hakukataa hilo. Alisema Ulaya ndio safu ya kwanza ya ulinzi, lakini tutahusika, tutawapa ulinzi mzuri, alisema. Kauli ya Trump ndio uamuzi mkubwa zaidi kuwahi kuutoa kuhusu suala la dhamana ya usalama wa Ukraine, ambayo kwa ujumla inaonekana ni muhimu kwa aina yoyote ya makubaliano na Urusi. Pia alisema wakati wa mkutano wa kilele wa Alaska wiki iliyopita kuwa Putin alikubali kutakuwa na hakikisho la usalama kwa Ukraine kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani.
Na katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mikutano ya Jumatatu, Zelensky alisema sehemu ya dhamana ya usalama itahusisha mkataba wa silaha wa dola bilioni 90 sawa na euro bilioni 67 kati ya Marekani pamoja na Ukraine. Alisema hii itajumuisha silaha za Marekani ambazo Ukraine haina, ikiwa ni pamoja na mifumo ya silaha za anga, makombora ya ulinzi wa anga na mambo mengine ambayo sitafichua. Zelensky pia alisema Marekani itanunua ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, pesa ambazo zitasaidia kuhifadhi uzalishaji wa ndani wa ndege hizo. Rais huyo wa Ukraine aliwaambia waandishi wa habari dhamana ya usalama kwa Kiev labda itaelezwa ndani ya siku 10. Lakini safari hii hakukuwa na mabishano. Kwa kuzingatia ziara yake ya mwisho katika ofisi ya ikulu ya Marekani mwezi Februari, rais wa Ukraine amejitahidi sana kuwaridhisha wenyeji wake wa Marekani, ikiwa ni pamoja na msururu wa asante ndani ya dakika chache za kwanza za mkutano huo. Mara ya mwisho alipokuwa katika ikulu ya White House, Zelensky alikaripiwa na makamu wa rais JD Vance kwa kukosa shukrani kwa msaada wa Marekani kwa Ukraine. Pia wakati huu Zelensky alivaa suti nyeusi badala ya vazi lake la kijeshi la kaki, suti ambayo imevutia hisia kutoka kwa Trump na kusema mgeni wake amevaa vizuri leo. Zelensky pia alitaka kuunda uhusiano wa kifamilia wakati wa mkutano huo, akimkabidhi mwenyeji wake barua kutoka kwa mke wake Olena Zelenska ili ipelekwe kwa mke wa rais wa Marekani Melania Trump. Si yako, ni ya mke wako, alimwambia Trump. Viongozi wa Ulaya walizungumza na Trump kabla ya mkutano wao wa kimataifa, wakimsifu kwa kazi yake ya kuwaleta pamoja. Kwa kweli nataka kushukuru kwa uongozi wako, mkuu wa NATO Mark Rutte naye alisema. Waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni alisema ingawa hapo awali hakukuwa na dalili kwamba Urusi inataka kuelekea kwenye amani, kuna kitu kimebadilika. Shukrani kwa Trump. Mtazamaji wa The World News, licha ya kauli hizo, viongozi wa Ulaya wanajaribu kueleza wao pia wana hofu na uvamizi wa Urusi katika siku zijazo. Na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron aliambia viongozi wenzake kwamba tunapozungumza juu ya dhamana ya usalama, tunazungumza pia juu ya suala la usalama wa bara la Ulaya, na sasa tunapaswa kuwa makini dhidi ya Warusi ambao wakati wote wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi yetu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii kupitia hapa hapa The World News. Lakini kubwa ni juu ya mambo muhimu katika mazungumzo ya Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaliyofanyika katika ikulu ya White House, ambapo Volodymyr Zelensky aliambatana na baadhi ya viongozi kutoka katika mataifa ya Ulaya, huku baadhi ya viongozi wakimweleza namna ya kuzungumza kwa upole mbele ya rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump ili yale yaliyotokea mwezi Februari yasije kutokea tena. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu.